Mwana wa Mungu, tumeshinda kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Kama vile ilivyo desturi, Mungu ametupa tena neema ya kuendelea kujifunza kuhusu ndoto na tafsiri zake, na leo tumpata neema au nimpata neema pia ya kuleta mbele zako kwa wewe ambaye unaota ndoto unataka kujisaidia lakini unashindwa kutegemeana na yale mazingira unapotaka kujisaidia. Yaani una haja, aidha haja kubwa au haja ndogo, lakini ile haja kubwa na haja ndogo kwenye ndoto ile sehemu ambapo unapotaka kwenda kujisaidia unakuta sio sehemu safi ambayo hauwezi kujisaidia, ukabaki na ile haja yako. Nini tafsiri ya ndoto hii? Ndoto hii ni ndoto mbaya. Ukiota hivyo, ndoto mbaya inaonyesha mahali ulipo au mahali ulipo kwenye biashara, mahali ulipo kwenye kazi, kuna uchawi, na huo uchawi unakuzuia wewe kufunguliwa, unakuzuia wewe kufanikiwa. Ikiwa unaota unashindwa kukojoa na uko katika nyumba yako au uweza dukani kwako au uweza kwenye eneo au uweza sehemu ambayo iko karibu na duka lako lilipo au sehemu ya biashara yako au sehemu au nyumbani kwenu au porini. Ndoto hii ni mbaya, inaonyesha kuna uchawi unaokushambulia na hautaweza kupata msaada. Inawezekana hutaweza kupata msaada sio kwa Mungu, hautaweza kupata msaada katika yale mazingira ambayo upo. Nini ufanye kama unaota ndoto unataka kujisaidia na unashindwa? Unabidi uombe Mungu na unabidi uombe neema, ufungulivu. Inawezekana kuna eneo limefungwa na Mungu wa mbinguni atakusaidia, utaondoka katika ile hali yako ya kifungo na atakufungua. Tumeshinda. Bye bye.